Sauti ya Amerika, Washington DC.
Na tukirudi humu nchini ni kwamba msururu wa maandamano umesababisha vifo na uharibifu wa mali, kando na kuibua maswali mengi ambayo hayajapata majibu. Tangu tarehe 20 mwezi Machi maandamano yalipoanza, machafuko yameshuhudiwa huku polisi na waandamanaji wakikabiliana vilivyo. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anaarifu kuhusu matukio hayo na jinsi serikali inavyokabiliana nayo.
Katika kile kilichoonekana kama nyara wakati wa vita, shamba la familia ya mwanzilishi wa taifa Jomo Kenyatta huko Ruiru lilivamiwa.
Watu ni wengi bwana.
Mifugo waliokuwa kwenye shamba hilo la Northlands wakiibwa katika kile kilichopigiwa mfano wa uvamizi wa mashamba ya walowezi wa Zimbabwe. Wavamizi hao waliharibu mali shambani na hata kuteketeza sehemu ya msitu. Kilichoshangaza zaidi ni kuwa hakukuwa na juhudi zozote za serikali kuzuia uharibifu na wizi huo. Wavamizi wakichukua muda wao kutekeleza maovu tena kwa mpangilio. Uvamizi ulipokuwa ukiendelea katika shamba hilo la familia ya Kenyatta eneo la Ruiru, uvamizi mwingine ulikuwa ukiendelea katika eneo la viwandani jijini Nairobi na haswa katika kampuni ya Spectre East Africa, kampuni inayohusishwa na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga, na ulihusisha watu waliokuwa wamejihami kwa vifaa mbalimbali. Uvamizi katika maeneo hayo mawili ulionekana kupangwa. Maafisa wa usalama walifika kuchelewa katika shamba la familia ya Kenyatta, wakiwasili saa 24 baada ya uvamizi huo. Ila jambo lililowashangaza wengi ni matamshi ya baadhi ya viongozi wa serikali saa kadhaa kabla ya tukio hilo.
Usipoheshimu mali ya watu wengine, sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru, kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru. Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Musifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta.
Kufuatia matukio hayo mawili, serikali iliahidi kuwachukulia hatua za kisheria wahusika.
What happened in Northlands is a serious crime. And I want to report, yes, we have undertaken investigations and we will be arraigning some suspects very soon. It has taken a bit of time because of the politicization.
Mbali na matukio hayo, lingine la kushangaza lilikuwa linatokota jijini Nairobi. Kikundi cha watu waliokuwa wamejipanga walitekeleza gari moja la usafiri wa umma na kisha kuondoka. Hadi leo hakuna taarifa zozote kuhusu iwapo wahusika walikamatwa au kushtakiwa. Kwingineko jijini Nairobi, siku hiyo hiyo, lori la mizigo lilitekelezwa katika barabara ya Southern Bypass. Katika tukio hili bado pia hakuna taarifa kuhusu iwapo washukiwa walikamatwa.
So kulikuwa na commotion hapo, wamekuja kwa gari, gari ndogo ziko hapo, everyone is trying to turn.
Hivi majuzi, uharibifu ulioshuhudiwa katika barabara kuu ya Nairobi Expressway ulisababisha hasara ya mamia ya mamilioni ya pesa. Katika tukio hilo pia, wahusika walionekana kujipanga na kuanza kuzua rabsha mapema asubuhi kabla ya maafisa wa usalama kuwasili na kuwafurusha. Lakini tayari uharibifu wa mali ulikuwa umefanyika. Kutokamatwa au kutoshtakiwa kwa waliohusika na kisa hicho kumeibua maswali kuhusu kinachoendelea na kwamba huenda kuna siasa chafu hapa. Wakati mmoja aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko alifichua kuwepo njama kama hizo.
Mimi nataka kutoboa niseme hivi, 2017 wakati kulikuwa na maandamano ya ODM, mimi na Kibicho na Deep State wale wengine na system tulienda kuprint t-shirt za ODM, tukanunua magari second hand kwa mashowroom, Tukazichoma huko Ngong Road, ionekane ni ODM, kumbe ni deep state na system.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.